Ilikuwa ni Oktoba 7 kwa maana ya siku ya jana, macho na masikio ya Tanzania wengi ni pale Morocco ambapo imechezeshwa draw ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, na tukashuhudia yale ambayo tumeyashuhudia. Kwa upande wa Yanga, wao wako katika kundi A ambapo kuna timu za TP Mazembe, Al Hilal ya Sudani pamoja na MC Alger. Sasa kama ulivyozungumza, kulingana na muda tunaweza tukatazama walau kwa uchache ni kundi la namna gani, pengine Yanga nafasi yao ya kuweza kupenya kuelekea katika hatua ya robo fainali iko ya namna gani. Ukiangalia kwenye hili kundi, kwanza kitu ambacho naweza nikasema, Yanga ni underdog kwenye hili kundi kwa maana ya TP Mazembe kwa ujumla wao ni mabingwa mara 8, kwa maana ya ligi ya mabingwa wameweza kuvaa medali ya ubingwa mara 5, lakini kombe la shirikisho wamevaa mara 3. Maana yake kwenye usiku huu wa Afrika ameweza kutoa mataji ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho mara 8. Lakini Al Hilal kufeli kwake sana ni nusu fainali fainali, yani kufeli kwake sana ni nusu fainali fainali.
Na fainali
Pia alishawahi kuvaa medali, lakini MC Alger alishawahi kuvaa medali naye mara moja katika historia yake, wakati Young Africans yeye hata nusu fainali bado kwa miaka hii, tunaweza tukasema miaka hii ya 2000 hajawahi kufika katika hatua hiyo ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
karibuni,
Kwa kombe la shirikisho amefanya hivyo mpaka fainali, lakini kwa ligi ya mabingwa bado. Kwa hiyo unaweza ukaona hili ni kundi dume kweli kweli, miongoni mwa makundi ambayo ni ya kiume katika ligi ya mabingwa. Unaweza ukasema hili ni kundi la, lakini hii kwa Yanga kuwa underdog haiondoi ubora wa Yanga ambao wako nao katika msimu huu. Tunafahamu TP Mazembe mara ya mwisho kukutana na Young Africans katika msimu 2022-23 katika kombe la shirikisho, Mazembe alichezea nje ndani. Tunakumbuka Benjamin Mkapa alichukuliwa goli 4 safi kabisa kwa bila kule goli 4-1 kule Kongo. Tumeona akafungwa goli 1-0 kama tunakumbuka vizuri. Kwa hiyo alichukuliwa magoli jumla aggregate ya goli 5-1. Sasa TP Mazembe ile na TP Mazembe hii ni kama zimebadilika fulani hivi kwa sababu ya Moise Katumbi ambaye ni mwekezaji katika klabu ya TP Mazembe, ni kama alitoka akajiweka pembeni, na tukaona Mazembe haiko bora katika misimu ya hivi karibuni, mpaka wanacheza katika michuano ya kombe la shirikisho ambayo ni michuano midogo kwa ubora hapa Afrika.
mwekezaji vizuri, yes.
Lakini hivi sasa tunavyozungumza, Mwamba amerejea katika kiti chake, kwa maana hata sajili ambazo zimefanyika ni sajili bora sana. Nafikiri muda unaozidi kwenda tutaweza kutazama kikosi cha TP Mazembe, lakini kusema tu ni kwamba hii Mazembe ni Mazembe nyingine tofauti na Mazembe ile ambayo ilishiriki kombe la shirikisho. Ukirejea kwa Al Hilal, wengi wanaiona Al Hilal kwa kuwa ligi yao inasumbuliwa na machafuko ya kinchi hapa na pale, vita vikiwa vinaendelea, lakini hii ni timu ambayo ina wachezaji, inamiliki wachezaji wakubwa sana, wachezaji wakubwa sana. Tunakumbuka Ibrahim Imoro ambaye hivi sasa yuko Singida Black Star, lakini ilikuwa na watu kama kina Makabi Lilepo, ilikuwa na wachezaji wakubwa wakubwa, lakini hivi sasa wamekwisha kuondoka, lakini wapo wachezaji ambao wamesajiliwa kwa gharama kubwa sana na hivi sasa wanashiriki ligi ya Libya Sambad kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Kwa hiyo wamecheza michezo miwili mpaka hivi sasa, wakati Yanga yeye amecheza michezo mitatu ya ligi. Kwa hiyo to me bado sio timu ya kubeza, na Al Hilal kupitia kwa kocha wake Ibenge ni timu ambayo ni kocha ambaye amecheza mara nyingi na Yanga. Kama tunakumbuka vizuri, Yanga aliwahi kutoa sare ya bao 1-1, akaenda katika uwanja wa Hilal kule Sudani akafurushwa goli 1-0 na akaondosha. Kwa hiyo ni kama mechi ya kisasi imekaa kwa mpango huo. Lakini ukija kwa MC Alger, kama tunakumbuka MC Alger Mohamed Zograna, wakati unamzungumzia Yao Kouassi, unamzungumzia Pacome Zouzoua, unamzungumzia Karim Konate, unamzungumzia Stephane Aziz Ki na Aubin Kramo, unamtaja bila kumsahau Mohamed Zograna eneo la katikati ya kiungo midfield ambayo anafanya vizuri sana kutoka ASEC Mimosas. Yeye alijiunga na MC Alger ambayo ni ya kule Algeria, hivi sasa wanafanya vizuri sana, lakini tukumbuke kwamba Kipre Junior kutoka Azam FC yuko kule. Kwa hiyo ukiangalia hili kundi kwa upande wa TP Mazembe si wageni sana, wachezaji wengi na kocha ambaye anaifundisha TP Mazembe anaofahamu wachezaji wengi wa Yanga kwa sababu ni Wakongomani ambao walikusha pita pale. Kwa hiyo unaweza ukaona Namna ambavyo kuna uwiano. Lakini kwa upande wa Al Hilal Sudan yuko pale Florent Ibenge ambaye amewafundisha wakina Shadrack Isaka Boka, amewafundisha wakina Jean Otto Sibaleke. Kwa Yanga mara nyingi na Ibenge wanafahamiana the same. Hao huyu Mohamed Zograna anawafahamu mikimbio kina Stefan Aziz Ki, mikimbio kina Pacome Zouzoua na namna ambavyo wanacheza, lakini wakina Dickson Job pia na wao wana mtu ambaye anaweza akatoa zile mbinu za Yanga kupitia kwa Kipre Junior. Kipre Junior ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaisumbua sana Young Africans. Kwa hiyo all in all naona ni kundi gumu sana ambao Yanga wanapaswa kuchanga karata zao vizuri ili kuhakikisha wanatinga katika hatua ya robo final, lakini nafasi yao naiona ikiwa ipo pamoja na TP Mazembe.
Ya, ni kweli ulivyozungumza, naiona Yanga na TP Mazembe, na mimi niungane na wewe na nafahamu ubora wa Yanga kwa sasa, mbali na ubora wa hizo timu ambazo wameingia nazo kwenye, lakini naangalia ubora wa Yanga ambayo inaweza kupata matokeo ugenini na nyumbani.
Kabisa.
Sasa hii ni kitu kizuri sana unaposhiriki katika mashindano makubwa kama haya. Unaweza ukapaki basi ugenini ukasema naenda kutumia vizuri uwanja nyumbani, na Yanga wana uwezo huo wa kuweza kulifanya hilo.